Muwe mnanijua wazi wazi, niko upande wa watu wema. Jambo jema kama ambavyo Biblia inalifahamu ni jema, nitalisimamia, nitasema hili ni jema, na niko tayari kwa lolote, kwa lolote. Muwe mnafahamu na muwe mnajua wazi wazi, sijifichi kificho chochote, niko wazi wazi ya kwamba niko upande wa mema. Mtawala yeyote ambaye atasimama upande wa ubaya, nitamkemea wazi wazi, nitamwongelea wazi wazi bila kificho. Anayo nguvu ya polisi, anayo nguvu ya magereza, anayo nguvu ya silaha, anayo nguvu ya sumu, anayo nguvu ya usalama wa taifa, lakini hana nguvu ya kunitoa uhai wangu, labda kama Mungu akimruhusu. Lakini uovu wowote, kama Bwana alivyonisimamisha katika nafasi hii, ni wasete waovu, ni waangamize, ni waondoe katika nchi hii kwa njia ya kuambia huu ni ubaya. Nami nawaambia mnachokifanya kuwakamata na kuwahoji watu ambao ni wema, watu ambao wanakuwa wanauliza maswali, wanahoji kuhusu bandari, wanahoji kuhusu binadamu wetu, wanahoji kuhusu hatima ya nchi yetu. Mnachokifanya kuwakamata na kuwahoji mahojiano ya kishetani, nasema huo ni ushetani, ni ushetani, ni ushetani. Na yeyote anayehusika kwenye ushetani huo, nazidi kuomba maombi kuanzia kwenye klipu hii na hata maeneo mengine yote, mkono wa Bwana uwe juu yake. Mimi siombei utawala huu kwamba Mungu awe juu. Utawala huu na wote mnaofanya aina hii ya unyapara, mkono wa Bwana na mapigo yake yawe juu yenu. Serikali hii ya awamu ya sita au serikali hii iliyoko sasa ndani ya nchi ya Tanzania, serikali ya Rais Samia au inayoongozwa na Rais Samia na wasaidizi wake, ni serikali inayotumia nguvu kubwa kuwazima watu wanaoongea uhalisia wa mambo au kuaminisha umma wa watu kwamba wao ni wema. Wanatumia nguvu kubwa sana na haitafuti kurekebisha makosa iliyofanya, bali inatafuta watu wanaoongea makosa yao waonekane ni wabaya na hawafai katika jamii, wanatakiwa wakamatwe, wapelekwe polisi, wafungwe, wafunguliwe kesi na mambo mengine mengi mithili ya hayo. Katika yote haya, ikumbuke tu jambo moja ambalo mara kadhaa nimekuwa nikisema ya kwamba mtu mbaya, hata mtu anayemwambia kwamba huo unaofanya ni ubaya akamfanyia chochote, lakini bado huyu mtu mbaya ataendelea kuwa na hali mbaya sana kwenye maisha yake. Jambo moja la muhimu la kujua ni kwamba mnaweza mkawakamata watu, mkawafunga na mkawafanya chochote, nikiwemo hata mimi ninayeongea hapa. Lakini katika yote hayo mwe mnajua kwamba hamtamaliza mzozo huu. Niwajulishe kwamba mna uwezo wa kuua kama ambavyo mlifanikisha trick ya kumwondoa ndugu yetu na askari mwenzetu katika Kristo Yesu. Hali kadhalika mnaweza mkafanikisha trick za kuwaondoa baadhi yetu. Mna uwezo wa kututegea sumu tukadhulika. Ni wazi Mungu akiruhusu au mkono wake unaotufunika usipokuwa juu yetu kwa ile namna ambayo yeye anaweza akaruhusu, naweza mkafanikiwa kututegea sumu, kutuma wajumbe wenu waje makanisani kokote waweke sumu, wajumbe wenu mahospitalini, ili kwamba akienda yote anayeonekana anaumwa wapige sindano afe. Uwezo huo mnao, lakini jueni tu jambo moja. Ndio maana yule bwana Inshallah aliyewahi kuwa rais wa TLS aliongea jambo moja, akasema, mimi hata nikifa damu yangu na imwagilie jitihada za watu watakaokuwa wanatetea nchi.
Aliongea lile jambo kumaanisha kwamba damu ya mtu mwema hata ikimwagika kwa namna yoyote, watu wenye makusudio mabaya ambao tunaweza kuwaita ni mashetani, mapepo ya kuzimu, kwa sababu pepo sio lile linalokuja usiku mkaba mtu. Pepo ni maisha ya mtu. Ukishaona mtu anafanya jitihada za kuua, kuangamiza, kuondoa watu wema, huyo ni pepo, ni shetani. Anaweza akawa anajulikana kwa jina au kwa cheo fulani, lakini ni pepo, kwa sababu roho ya shetani au roho ya pepo ina uwezo wa kuvaa mwili wa binadamu au kuvaa sura ya binadamu. Halikadhalika, kipande kikubwa cha watawala hawa tunaona kama pepo waliotumwa juu ya nchi ya Tanzania waje kututesa na kutuumiza. Ila ninachoongea mchana wa leo ni kwamba wale ambao mnaweza kutufunga au kutuua kwa njia yoyote, damu zetu zitakuwa zinatia hasira watu watakaokuwa wanapigania mapinduzi juu ya nchi hii. Amini au usiamini, kuna watu mnaweza mkawaua, lakini hata mkiwaua, hii nchi itaendelea kuyumba mpaka itakuja kuanguka. Nimewaambia watawala, mnachodhani kuwaita polisi kama hivi sasa hivi babangu Mbarikiwa ameitwa polisi, yule bwana Inshallah mlimuita polisi, yule akili Mwabukusi wa Mbeya mlimuita polisi na wenzake. Yaani mnachodhani nyie kuwaita au polisi, kuwahoji, kuwafunga, kuwaumiza, mnachodhani mnazima moto, ila kumbe ndo mnawasha moto zaidi, kwa sababu aina yoyote ya vifungo, ujue mioyo ya Watanzania wengi iko pamoja na watu ambao ni wazalendo. Mioyo ya Watanzania wengi iko pamoja na watu ambao ni wema, wanasimamia mema, jambo jema wanasema hili ni jema. Haiko pamoja na machawa wenzenu wanaitwa vyama vya siasa, wahuni wahuni ambao wako ili kutafuta asali, wakipewa asali walambe, hawawezi tena kuongea wala kukemea lolote. Haiko pamoja na hayo. Nami muwe mnanijua wazi wazi, niko upande wa watu wema. Jambo jema kama ambavyo Biblia inalifahamu ni jema, nitalisimamia, nitasema hili ni jema, na niko tayari kwa lolote, kwa lolote. Muwe mnafahamu na muwe mnajua wazi wazi, sijifichi kificho chochote, niko wazi wazi ya kwamba niko upande wa mema. Mtawala yeyote ambaye atasimama upande wa ubaya, nitamkemea wazi wazi, nitamwongelea wazi wazi bila kificho. Anayo nguvu ya polisi, anayo nguvu ya magereza, anayo nguvu ya silaha, anayo nguvu ya sumu, anayo nguvu ya usalama wa taifa, lakini hana nguvu ya kunitoa uhai wangu, labda kama Mungu akimruhusu. Lakini uovu wowote, kama Bwana alivyonisimamisha katika nafasi hii, ni wasete waovu, ni waangamize, ni waondoe katika nchi hii kwa njia ya kuambia huu ni ubaya. Nami nawaambia mnachokifanya kuwakamata na kuwahoji watu ambao ni wema, watu ambao wanakuwa wanauliza maswali, wanahoji kuhusu bandari, wanahoji kuhusu binadamu wetu, wanahoji kuhusu hatima ya nchi yetu. Mnachokifanya kuwakamata na kuwahoji mahojiano ya kishetani, nasema huo ni ushetani, ni ushetani, ni ushetani. Na yeyote anayehusika kwenye ushetani huo, nazidi kuomba maombi kuanzia kwenye klipu hii na hata maeneo mengine yote, mkono wa Bwana uwe juu yake. Mimi siombei utawala huu kwamba Mungu awe juu. Utawala huu na wote mnaofanya aina hii ya unyapara, mkono wa Bwana na mapigo yake yawe juu yenu kwa jina la Kristo Yesu aliye hai. Sana sisema watawala natumia nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana, pesa nyingi. Ndugu yangu mmoja aliongeaongea tu kuhusu shoga, kambeba toka Songea, Safirisha na gari, gari inabadilishwa plate number, ukitoka Njombe Makambako, Makambako inabadilishwa plate number, mpaka yule ndugu akawa anajiuliza, hawa watu wanataka kuniua au mbona wanabadilisha sana plate number? Kwani gari ikiwa na plate number moja mimi na shida yote? Safirisha kamfikisha hadi Dar wapi? Mania, kwani mnapambana hivyo? Yaani jueni haki itaishi milele, haki itaishi milele, na hakuna wakati ambao ninyi waovu mtatamalaki au mtamiliki kwa amani. Hapana amani kwa waovu, asema Bwana wa majeshi. Haijalishi mwovu huyu ni rais, ni mbunge, ni spika wa bunge, ni mkuu wa majeshi, ni usalama wa taifa, mkurugenzi mkuu. Hapana amani kwa waovu, asema Bwana wa majeshi. Wewe jua unaenda msikitini auendi, aliyekuumba wewe ni Mungu. Hapana amani kwa waovu. Alimana kuna mambo mmeharibu na mengine mnaendelea kuyaharibu. Hata kama mjitetee vipi, hata kama mkamate watu Tanzania nzima, jueni hapana amani kwa waovu. Kwa kadri mnavyokamata watu, Mungu atafanya ile spiriti na ile roho izaliwe kwa watu wengine. Hapana amani kwa waovu. Msipambane kukamata watu wanaoambia ukweli. Yule Mwabukusi mmemkamata, tunaenda kwenye mahojiano polisi. Mwabukusi mlimkamata, inshallah mmemkamata. Huyu Mbarikiwa mlimkamata, haya mimi nafuata mtanikamata. Alex Sewere mlimkamata sio muda, mimi mtanikamata sio muda, na mimi najua muda wote mtanikamata. Ila jueni hata mnavyowakamata wao, jueni wazi ya kwamba hiyo sio dawa. Dawa ya uovu au dhambi ni kuacha. Kwa nini mnataka mjifanye miungu fulani ambao nyie ndo hamkosei? Nyie ndo hamkosei. Sasa vyovyote vile, kwa sababu hata hapa tulipofika tuliambiwa kwamba bwana Rais Magufuli alikufa kwa ugonjwa wa moyo na wengine wanasema kwa corona. Sisi kwa sababu hatuna tafiti wala hatuna postmortem ya kifo chake ilikuwaje, hatuwezi kuongea lolote, ila naamini kama mko watu mliochangia kwa namna yoyote Magufuli aondoke duniani, akili zenu ziliko zinawaambia mtapeta sana huku nyuma. Mmefanikiwa huenda, kama mko, narudia tena, kama mko watu, si lazima waweko na si lazima kauli iwe ya ukweli. Hii ni condition if kama mko, this is the logic. Sasa nirudi kwamba hata kama wanaweza kuwekwa watu kama hao, Tanzania imefanikiwa kuyumbayumba, lakini hakuna cha ajabu mlichokifanya. Mnajaribu kuwazima au kumzima kila ambaye ataonekana ana roho ya kuuliza uliza kinaendelea nini hapa, hali ikoje, mambo yakoje, jamani, hii nchi inaenda wapi, tunaenda wapi, nchi inaenda kubaya. Hao ndo mnajaribu kuwazima, ila mimi naamini kuna kipande kikubwa cha Watanzania ambao hawaongei tu kwenye mitandao, na nyie mmewatengenezea woga. Mimi nasema kwa neno la Bwana, nasema kwa Watanzania wote, acheni woga, ongea wazi wazi. Alimadamu unaishi maisha ya haki, ni vyema hata ukakamatwa na polisi, ni vyema ukahojiwa na polisi, lakini usiwe mwoga ukafa kibudu, ukafa kigugumizi. Hiyo hapana. Alimadamu wewe sio mwizi, mwambie mwizi wazi wazi, wewe ni mwizi. Ni kweli huenda wewe ni rais, lakini mwizi ni mwizi. Mtu ambaye anafanya uovu mtokee nje ya lango, mchawi mtokee nje ya lango. Hasa inatokea mkuu wa mkoa wa Mbeya anasema kuna watu wanaongea ubaya juu ya waziri mkuu. Watu hawa tunawakabidhi machifu, na kuna wapambe kule chini chini wanasema wawaloge, wawaloge. Mtu wa Mungu akiongelea hilo, akiongelea kwamba utawala unaoikabidhisha nchi kwa machifu wa kishetani, kwa wachawi, ni utawala ambao ni wa kishetani. Na kwa vyote vile Mungu ajaribu kuiangalia nchi ya Tanzania. Tunakabidhije watu wa Mungu kwa machifu? Machifu wafanye wanavyotaka, na watu wasema Wawaroge, wawaroge. Mwe mnafahamu hakuna nguvu wala mamlaka yoyote iliyo juu ya mamlaka ya Mungu. Mna nguvu ya polisi, lakini hata polisi nyenye ni nyangala tupu tu fulani. Hamna uwezo wowote juu ya roho ya mwanadamu, hamna. Mwe mnajua. Sasa mwisho yote tunaishia tu kutishiana vitisho, kana kwamba Tanzania ni nchi fulani ambayo mtu ameweka mfukoni, ameweka mahali mfukoni, anaweza akafanya chochote. Hapana, narudia tena, hapana. Mnaweza mkamwaga damu za watu kama ambavyo mzee wangu aliongea. Kuna damu za watu mtazimwaga, lakini kwa kadri mtakavyomwaga damu za watu, wale watakaobaki huku nyuma watasema, ikiwa mmemwaga na damu ya yule, na ya kwangu imwagike, lakini siwezi nikaendelea kuona ubadhirifu na dhuluma hii inaendelea ndani ya nchi na nikakaa kimya. Siwezi, siwezi, haiwezekani. Tunaishi kwenye nchi gani? Tunaishi kwenye nchi gani ambao kila atakayeongea ubaya wenu mmeshamkamata, mmeshampeleka polisi, umesambaza taarifa za uongo, umetukana waziri mkuu, umetukana hiki, umetukana sijui serikali. Sawa, najua sio muda mnaanza kumwambia mzee wangu umetukana serikali, umeita kishetani. Tumeshawaambia shetani ni ubaya. Alimadamu kuna watu wanaumia, ni ubaya. Shetani ni ubaya, shetani ni ubaya. Mungu ni wema. Hapa hatuangalii Biblia au Qur'ani. Mungu ni wema, shetani ni ubaya. Sasa mimi nishawaambia mtatumia nguvu kubwa kuwazuia watu wasiseme ubaya wenu, lakini mwisho wenu, asema Bwana wa majeshi, utakuwa ni moja kati ya misho ya aibu sana, na huenda kama mkija kufa nyie, mimi nawaambia misiba yenu hataonekana mtu. Mnasema watu walikodiwa kwenye msiba wa Magufuli kwenda kulia na kulala barabarani. Mungu tu, Mungu aishie milele, ajua, Bwana ajua. Bwana ajua, Mungu ajua. Mnatutukana kweli, mnatukana, mnatukana, mnatuita makafiri, lakini mimi nawaambia Mungu ajua, Mungu ajua. Yaani itokee tu aanguke mtu. Hatuombei mtu afe, hatuombei rais au kiongozi yote afe, lakini ninyi watawala, ninyi watawala, ninyi, itokee amekufa mtu, naambia hamtaamini, kwa sababu nawaambia kinachotokea kwenye hii misiba kinaweza kikaonyesha mlikuwa wema kiwango gani au mlikuwa mna ushetani kiwango gani. Kinachotokea itokee tu, nawaambia hataonekana mtu kwenye msiba wenu. Hasa maneno hata mngeniambia haya wewe, mimi sijaomba maombi hapa, nimesema itokee. Yaani itokee, kwa mfano amekufa Rais Samia, hamtaamini msiba wenu, na ndo mtajua kuwa kwa Magufuli watu walikuwa wanakodiwa au watu walikuwa wanalia uchungu watoka ndani ya mioyo yao. Acheni kuishi maisha ya kufosi watu waone wema. Kama ni mwema, ishi maisha ya wema. Lakini mimi nachoambia, msifosi kuonekana wema wakati ninyi ni wabaya na mnajua mnaishi vibaya na watu ni wazi. Tozo tunaziona, ushuru unauona, mikataba isiyoeleweka isiyo na kichwa wala miguu tunaiona, na kila atakayepinga ubaya wenu, kila atakayepinga, mimi naambia, mimi sio nabii. Mimi sio nabii kama ule muhuni mmoja aliyetabiri kifo cha Magufuli. Sio mimi. Mimi sitabiri kifo, lakini nawaambia madam mnaishi maisha ya kuumiza watu, mtakuwa na misho ya aibu sana, mtakuwa na uzee uliojaa laana. Sura zenu watu watakuwa hawataki hata kuziona. Sasa hivi angalia hata hotuba ya rais, sijui rais anaongea mahali fulani live, angalia wanaangalia watu wangapi? Wanaangalia machawa tu mlio kodi waje kucomment pale, mama tunakuelewa, endelea kusonga mbele. Wanaoelewa machawa tu ambao umewakodi, lakini hakuna mtu kweli kwa moyo wa dhati anawaelewa, kwa sababu mwisho wa siku tunaoumia ni wengi. Kuna kikundi tu fulani cha watu ambao mmewakodi, wao wana comment na wao wanatukana kwenye mitandao kwamba bwana we kafiri tu, kafiri tu, anatutukana hadi matusi ya nguoni. Hayo yote tukaneni, lakini jueni, asema Bwana wa majeshi, mimi ni kafiri kweli, niiteni tu hilo jina, lakini mimi najua naongea habari za haki, naongea habari za watu tunaoamini kwenye haki. Tuwe pia na sisi ni binadamu, sio kila tukiongea tunaonekana tunaharibu amani ya nchi. Hapana, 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 asema Bwana wa majeshi. Hapana, asema Bwana wa majeshi. Mtatuita polisi, lakini nasema hapana, hii nchi siyo ya kwenu, hata mkaiweka mfukoni mwenu. Na wakemea kwa jina la Yesu, na wakemea kwa jina la Mungu aliye hai. Hii nchi siyo ya kwenu. Hapana, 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 nasema hapana. Sasa fanyeni lolote mnaotaka, lakini mimi kama mjumbe wa Mungu daima nitawaambia na ninawaonya kwa jina la Bwana, msimfanye lolote Mbarikiwa. Nawaonya kwa jina la Bwana, utalipuka moto Tanzania ambao hakuna atakayeamini. Kuna moto utalipuka Tanzania, lolote. Mi nawaambia, huwa mnadhani ni utani, lakini mtu wa Mungu huwa mara nyingi wanavyomfanya au kumgusa eneo lolote wanakuwa nadhani wanamaliza, lakini mi nawaambia utalipuka moto kwenye nchi, utalipuka moto, utalipuka moto, utalipuka moto. Hamtaamini, havitakalika viti vyenu. Nawaambia Tanzania itayumbayumba, CCM yenu itayumbayumba, CCM ya machawa wa kusifiana na komenti za uongo. Watu wa Mungu, some kidogo hapa katika Wafalme wa Kwanza. Mwenzenu huyu alikuwa anaitwa Ahabu katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 22, nianzie mstari wa 27. Mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi. Sasa hii ndo aina ya wafalme ambao wanatawala kwa uovu, lakini wanachokuwa wanakiangalia ni kwamba akiongea yeyote kinyume na uovu wao, tutamkamata, tutamtia jela, tutamweka polisi, wakidhani hivyo ni suluhisho. Sasa sikia, unabii aliyotabiri Mikaya haukutanguka maidia. Ahabu alikwea Ramoth Gileadi, lakini hakushuka, alifia huko huko. Watawala wengi mnapenda kutabiriwa sawa na ushetani mnaoendesha, lakini mimi nawaambia kwa neno la Bwana, alimada mnafanya mabaya, lazima mabaya yawe juu ya maisha yenu, asema Bwana majeshi. Na utawala huu jueni kwa namna yoyote ile, mkataba wa bandari na hivi vyote vinavyoendelea vinakwenda kuangusha utawala huu, vinakwenda kuangusha uovu wenu. Endeleeni kupeta, lakini jueni yuko Mungu aishiye milele, ambaye hataacha maumivu ya watu yapotee bure, asema Bwana majeshi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde itainuliwa. Kila uso tauona utukufu wa Bwana. Naye ni heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefunguliwa kesi polisi katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake kwenye ya kuishi kwenye utawala wa manyapara kama hawa. Kwa maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.